Ni kwamba kuna vile mwanamke amezoeleka kuwa, na tunaweza kuyavunja mazoea alafu tukaiweka vile Mungu anataka. Kwenye Biblia, kwenye Agano la Kale, kuna sehemu nyingi ambao wanawake hawatajwi, na desturi hiyo imeshikwa na watu mbalimbali na bado kuwaweka wanawake katika sehemu fulani hiyo. Lakini kwa utaratibu wa Mungu alioweka ni kwamba kuna vile amekusudia mwanamke awe. Na ukiwa mwanamke unaweza kufungwa na desturi ulizozoea ukaishi nazo vile, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu ukiokoka unaanza kujifunza desturi ya Biblia ambayo inakupa wewe nafasi nyingine tofauti na vile ilivyozoeleka. Kuna maandiko nataka tuyasome, hayahusu mwanamke lakini inatupatia mfano fulani katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6, fungua Acts chapter 6 verse 18. Matendo ya Mitume 6 inaanza kwa kusema hivi, au tukianza mstari wa kwanza ndio tufike pale. Kwanza inasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waibrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudia kwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, Prokoro, Nikanori, Timoni, Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Mstari ambao tumeusoma, anza mstari wa 8 pale. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Sasa hapo ndo nilikuwa nataka tupaangalie. Litangulia kusema kwamba tunasoma andiko halimhusu mwanamke, lakini lamhusu Stephen. Kumekuwa na manunguniko ya jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanagawanyiwa chakula na vitu vinginevyo, wale wajane. Mitume wakasema pachagulie watu ambao watakaosimamia huduma ya mezani, na miongoni mwao waliochaguliwa ni Stephen afanye huduma ya mezani. Lakini cha ajabu kwenye mstari wa 8 inasema Stephen huyu ama Stefano huyu akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Huduma ya mezani, na hapa kuna ishara kubwa. Mara nyingi huduma za mezani zinatendwa na wanawake mara nyingi. Hata sasa hivi tuko hapa, niliona wanawake pale chini kwenye huduma kuhusu jinsi watu watakavyokula. Na hafla kama hizi zinapopangwa, ni rahisi wanawake mkachaguliwa, na kwamba nyinyi ndio mtakaopika, mtafagia, mtafanya usafi, mtafanya vile na vile, na ukabaki mtu akuridhika tu, kwa sababu ukajifariji ukasema ni huduma hata hiyo. Lakini tunamwona Stephen hakuridhika na huduma ya mezani, anaifanya huduma ya mezani ambayo kwa sasa hufanywa sana sana na wanawake. Kwa hiyo mwanamke upangwapo kwenye huduma ya mezani isiishie hapo, unaweza kuwa wa tofauti zaidi. Ndio maana nasema mwanamke wa tofauti. Wengi wanaweza kuwa wameishi miaka mingi Wamejulikana kwa huduma ya jikoni, mama fulani mweke jikoni, tutaenda mambo sawa. Na yeye akaridhika vile, akasema hii ndio huduma yangu, mimi ni huduma kila kukiwa harusi yupo pale, kukiwa na nini sherehe fulani yuko pale, ni vizuri. Ila yeye akaridhika pale, akasema huduma ya mezani huwa ni yangu. Kwa hiyo akakaa pale na akafikiri ndio fungu alilompangia Mungu. Lakini Stephen akasema, mmeniweka kwenye huduma ya mezani, lakini ndani yangu nina mambo ya ziada zaidi. Akasema ya kwamba aliposimama, Biblia inatuambia akasimama akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Tena tunaona waliochaguliwa kwenye huduma mezani hawakuchaguliwa tu kwa sababu ya ujuzi wa kupika na kupangilia meza, lakini inasemekana wachagulie watu waliojawa na Roho Mtakatifu, tena walio na heshima nzuri. Kwa nini wajawe na Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa kazi. Amen. Kwa hiyo wewe ukiwa mwanamke katika nyumba ya Bwana ni mtendakazi. Katika Wakorintho wa kwanza chapter 14, ukinipata pale, asante ndugu yangu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, kuna sehemu pale inasema mstari wa 12. Ehe, vivyo hivyo na nyinyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Rudi hiyo hiyo tu. Sasa angalia jinsi ambavyo maandiko yanasema hapa juu ya mtu ambaye ameridhika na mambo mawili matatu. Kama vile wewe mama unaweza kuridhika na mambo mawili matatu. Haitoshi ya kwamba wewe ndio huja ukaosha kanisa, unafanya vizuri sana. Vivyo hivyo na nyinyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Mstari wa kwanza kwenye hiyo chapter 14. Hebu nisaidie nayo hiyo. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Aha. Sasa hiyo ni ngazi nyingine ambayo mwanamke anaweza kuiachia wengine. Akasema hawa wahudumu wa kiume ndio wenye eneo hizo za kuhutubu hutubu na kusimama na kuhubiri, lakini neno la Mungu linatoka kwa watu wote, kama jinsi Roho Mtakatifu aliyomwagwa kwa wote wenye mwili, ili wasiwaachie watu fulani huduma fulani, lakini waweze kujua maadamu Roho Mtakatifu amemwagwa juu yao, hata wao imewapasa kutenda hizo kazi. Kwa hiyo Biblia inatuambia watu watamani sana. Tufungue pale, nisaidie pale katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 4 wakati ninapozungumza Judges chapter 4. Kwa hiyo wakati Roho Mtakatifu amemwagwa kwa watu wote, mwanamke huwa amejiweka wapi? Je, ni halali kuachia wanaume tu ama hili nalo ni letu sisi wote? Tunataka tuangalie kitabu cha Waamuzi mlango wa 4 mstari wa 4. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Huyo akatuma mtu akimwita Baraka, akamwita Baraka na Abinoamu kutoka Kadesh Naftali. Akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 Na wana wa Naftali na wana wa Zabuloni? Nami nitakuvutia Sisera, amiri wa jeshi lake Yabini, hata mto wa Kishoni, pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mikononi mwako. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kadeshi. Asante sana, Bwana asifiwe. Sasa sikia jinsi ambavyo Debora anatoa maagizo pale, anamwambia huyu kiongozi ambaye ni mwanamme Baraka, kwa mujibu wa Bwana anavyoniongoza kusema mimi kama nabii, Debora anasema ya kwamba ninawaagiza nyinyi ya kwamba yule Sisera ambaye mnayemwogopa nitamtia mikononi mwenu. Sasa nendeni na mkatekeleze haya na haya, na hakika wale majeshi walio kinyume nami watakuwa mikononi mwenu. Lakini jambo la ajabu, Baraka anasema, anamwambia mama hivi, hatuwezi kwenda peke yetu, kama we huendi nasi hatuwezi kuenda peke yetu. Hawa ni wanaume kabisa, lakini hawawezi kwenda bila mama. Bwana asifiwe. Mama wa tofauti aliyejawa na Mungu ndani yake. Wana wa Israeli wakiwa na midume pale wamekwama, wanaogopa kwenda kupigana na jeshi lile, wanangojea neno litoke kwa mama Debora. Lilikuwa la muhimu sana neno hilo mama alitoe. Debora alikuwa mama wa kipekee ambaye anaweza kutegemewa, ambayo hata wanaume hawawezi kwenda bila yeye. Bwana asifiwe. Ikutie wivu hiyo na ikuamshe roho yako useme, kumbe ninaweza kukataa kuuketia wanawake wangu na nikawa mtu wa kuinuka na niwe mtu wa kutegemewa. Tunaona mfano huo mwingine katika kitabu cha Esther chapter 4 verse 12. Esther naye ana hali kama hii. Fungua tu brother pale na wapendwa wote, Esther mlango wa 4:12. Tunaona hao ni wanawake ambao tunawazungumzia wakiwa pale. Wayahudi walistahili kuangamizwa, na Wayahudi hawa hawakuwa watoto, hawakuwa watoto watupu, hawakuwa wanawake watupu, walikuwa pia na wanaume majemedari, watu wenye sifa zao. Ila habari zimetanda kote na barua zimeandikwa na mfalme yule ya kwamba Wayahudi wanastahili kuangamizwa. Mordekai ameangalia ni jinsi gani tutapona. Hivi ni vita ambavyo havipigani na kifua cha mwanajeshi na tajriba ya wanajeshi, lakini inatakiwa hivi vita vishindwe kwa nguvu ya ziada. Na hapa kuna mwanamke aitwaye Esther ambaye yuko karibu na mfalme, na yeye ndiye anaweza kutuokoa. Na sasa amemwendea pale Mordekai, amemwendea pale akamwelezea maneno kuanzia verse 12 inasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wakampeleka Esther jibu la kusema, wewe usidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada, ama ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa uokovu kwa njia nyingine. Ukinyamaza ndipo patatokea msaada kwa Wayahudi kwa njia nyingine. Kwa maneno mengine, katika nafasi tulionayo hatumuoni mwanamme, hatumuoni mwanajeshi Hatumuoni mfalme pamoja nasi, tunamuona mtu ambaye ni wa kike, ambaye ni wewe Esther. Kwa njia zote zile, wewe tu ndio unaweza kutuokoa katika janga ambalo liko karibu kutupata, kwamba tuangamizwe. Nimekuja kwako, nimekuelezea wewe Esther. Sikuenda kwa majemedari, sikuenda kwa wanaume wenye sifa, nimekuja kwako Esther. Najua wewe ni mwanamke, lakini kwa sababu ya kile ambacho umebeba, Wayahudi wote wanakutazama. Tumeangalia kwenye Wakorintho pale ya kwamba watu watamani karama za juu zaidi. Tena kwingine inasema mtamani karama zilizo kuu. Wale watu ambao unaona wanahudumu katika ngazi za juu, utamani kuwa kama wao. Usiridhike na jikoni tu, usiridhike tu na kufua vitambaa vya meza za mchungaji, usiridhike tu na zile zote unafikiri ni sawa, ni nzuri, lakini unaambiwa roho yule aliyemwagwa amemwagwa kwako pia. Kwa nini uridhike kwa mambo hayo madogo wakati unaweza kutegemewa kwa mambo makubwa? Kuna mahali nafikia hakuhitaji ujanja wowote, kuna mtaka mwanamke mwenye Mungu. Wana wa Israeli hao tuliposoma kwenye kitabu cha Waamuzi, walikuwa wote wametishika, wakiwemo wanaume ndani. Lakini kwa kuwa kuna mwanamke aliyetoka kwenye desturi zake zile zinajulikana, akaamua nitashikana na Mungu nitembee naye, akajua nimemwagiwa roho wa kufanya mambo makubwa, nimejitokeza. Mpaka Baraka mwanamume mzima anasema, mama, hatuwezi kwenda. Ni kweli unaagiza hivyo, lakini pamoja na wanaume wangu na sisi wengine pia hatuwezi kwenda kama wewe mama huendi pamoja nasi. Yaani umekuwa unashika nafasi ya muhimu ya kutegemewa. Kanisa halisongi bila wewe kuchukua nafasi. Tumetangulia kutolea mfano na askofu aliyesema juu ya mfano wa kanisa lile ambalo liliongezeka na kujaa kwa sababu yuko mwanamke. Alikuwa mwanamke au mwanamume? Mwanamke aliyeamua akasema, huyu Mungu anayejidhihirisha kwa watu, aliyesema na wapenda wanipendao na wowote wanitafutao kwa bidii wataniona, mimi nitamtafuta. Mwanamke asema kama akitafutwa anaonekana, mimi nitamtafuta. Kwa kuwa hakusema wanaume tu, alisema yeyote atakayenitafuta nitaonekana kwake. Yuko wapi mwanamke ambaye hataridhika na hiyo hali, aseme ni sawa, nimechaguliwa kuwa mwandishi, lakini sitaandika tu. Haleluya! Nimechaguliwa kuwa mweka hazina, lakini sitaweka hazina tu. Nimechaguliwa kuwa mbeba mkoba, sitabeba mikoba tu. Nimechaguliwa kuhudumu mezani, lakini sitaishia mezani, nataka zaidi. Ni nini naweza kufanya zaidi? Haleluya! Yuko wapi Steven huyo atakayesema nimechaguliwa kuhudumu mezani, lakini niishie mezani? Never. Yuko Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi katika maisha yetu. Ishara na miujiza ni za kwangu pia. Angalia mitume walivyosema. Alisema ya kwamba pachaguliwe watu watakaohudumu mezani, alafu na sisi tulihudumie lile neno. Ukiangalia mitume kuna vile walivyojiweka, na hawa wakuhudumu mezani waendelee kuhudumu mezani, wakati sisi tutahudumia lile neno. Lakini kama Stephen akasema sawa sawa, hata kama nyinyi mtakuwa madhabahuni mkihudumia neno, yule Roho Mtakatifu anatumia, anayewatumia anafika hapa mezani, atatutumia vile vile. Stephen anasimama akiwa amejaa Roho Mtakatifu, anaongea vitu vizito. Haleluya!
Anaongea vitu vizito, mtu wa kuhudumu mezani, mpaka yanakata mioyo ya wazee. Inafikia mahali wanampiga mawe. Hakujali hiyo, akasema I must make a difference. Wamenichagua mezani, lakini namjua Roho Mtakatifu atendaye kazi, niko pamoja naye. Wewe ukiwa mama umechaguliwa kwenye sehemu hiyo, isiishie hapo. Na la kusikitisha ni kwamba hata kuna wengine hata kuchaguliwa hiyo pia nayo wanalalamika pia. Umetokea tu umeambiwa sasa wewe umechaguliwa ndio mwandishi, unaanza kuyeyuka pale kusema ai, siwezi, siwezi, mbona hukuchagua mtu mwingine? Tuko hapa tumekutana viongozi. Nataka nikueleze kwamba unapochaguliwa na kupewa nafasi fulani, hiyo ni fursa umepewa ya kuchapa kazi ya ufalme, kwa sababu tuko kazini. Haleluya, tuko kazini. Ukuja kukaa, unaokoka na unapewa wadhifa, unaanza kulalamika. Sasa umekuja kufanyaje? Kwa sababu katika wokovu na katika safari ya imani hatuokoki, hatuingii kwenye ufalme tuwe na mapambo, tunaingia kazi. Nira kawaida ni ya kufanya kazi. Hakuna ng'ombe au jonzi la ng'ombe huvalishwa nira ya maridadi. Haleluya! Hakuna nira ya maridadi. Yesu anaposema kwamba tunatolewa kwenye nira ile ya kusugua, ile mbaya ya mwovu, hatuachi shingo tupu. Anakwambia jitwikeni nira yangu iliyo laini na mzigo wangu mwepesi. Kwa hiyo kwamba unatolewa kwenye nira ile ovu na mzigo mzito, alafu hauachwi huru, unawekwa nira nyingine. That means umehama kutoka kwa kazi nyingine mbovu inayoua, unahamia kwa kazi nyingine. Kwa hiyo kama wewe uliwahi kupewa nafasi ya kuhudumu ukalalamika, ni makosa hayo, kwa sababu ni sawa na kujipresent kwenye kampuni fulani na usema kwamba mimi natafuta kazi, umeingia, alafu ukianza kuwa ordered around, kalete kile, unaanza kulalamika, basi utakuwa hujielewi umekwenda kufanya nini pale. Sisi tumekuja kutumika. Ndio maana watu wakubwa wanaohudumu wanaitwa watumishi. Kwa nini wito mtumishi? Na maana unatumika. Haleluya. Unaitwa mtumishi kwa sababu ya kutumika. Na mtu akiwa ameketi bure anaitwa mtumishi, watu anauliza anatumikaga wapi? Anaitwa mtumishi kwa nini? Lazima uweze kueleza, maana hakuna mwalimu asiyefundisha. Haleluya. Kwa hiyo uokokapo, ikafika mahali uchaguzi umefanyika, ukaambiwa mama, wewe ndio chairlady wa hii na hii, mama wewe ndio mwandishi, mama wewe ndio mweka hazina, mama wewe ndio mdogo wa chairman na wa chairlady, mdogo wa mwenyekiti. Sio wakati wako wa kuanza kulalamika. Waangalie rafiki zetu waliolalamika kama waliachwa. Wakati Musa alipolalamika hakuambiwa basi nimekuelewa Musa nenda. Aliambiwa ninaelewa ninachokifanya, usiniletee habari za kwamba wewe ni kigugumizi. Wewe huwezi kuwa unajijua zaidi ya vile ninavyokujua wewe. Musa, unanielezea wewe ni kigugumizi wakati mimi ndio nimekiweka hapo. Unanielezea nini na mimi ndio nimekuumba? Ni nini utaniambia? Ninapokutuma ninajua wewe kuongea kwako kuna matatizo. Isitoshe, sio mimi ninamfanya mtu kuongea vizuri, sio mimi, na sio mimi humfanya mtu kuwa na matatizo hayo, ni mimi. Kwa hiyo akamwambia Musa, nimekusikia, nenda, uwezi. Bado alitumwa tu. Gideon naye pia anajipata katika hali hiyo pia. Anapoambiwa wewe ni mtu mkubwa, unastahili kufanya shughuli ya zito kwa ajili ya wana wa Israeli, naye pia anasema mimi jamii yetu ni ndogo, nimetoka kwenye ukoo mdogo, nimetoka kwa jamii ndogo, na mimi mwenyewe ndio hivyo. Mungu anamwambia unanipa habari ya unavyojiona wewe, lakini mimi ninakupa habari ya vile nimekusudia kukufanya uwe. Haleluya.
Hatuzifanyi kazi za uongozi kwa sababu tuna tajriba. Tunazifanya kazi za uongozi kwa kuwa tunaye Mungu atakayekuwa pamoja nasi. Tunajipeana kwake. Hiyo ndio siri ya kufanya uongozi wako. Hukuchaguliwa kwa sababu ya kuuza sera. Haleluya. Sijui kama hapa katika uchaguzi mliofanya mlisimama mtoe sera. Hiyo tunaiona huko. Wanauza sera, nichagueni mimi ni kwa sababu ninajua, nimesoma hivi, nina hii na hii. Tunaona vetting ikifanyika, watu wanakuwa vetted na waeleze. Haya bwana, tunataka nafasi ya mtu fulani, tueleze kwa nini unaona uko sawa kuchukua hii kazi. Ndio ueleze, mimi nimesoma nikafika, mimi nimefanya BCD na naona ninafaa. Sio kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Huwezi kutoa ripoti yako mwenyewe kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndio uchagua. Alafu anasema nimechagua mambo manyonge, mambo yaliyodharaulika na mambo ambayo hayapo, ili kuweza kuyaheshimu na kuyadunisha yale mambo yanaonekana ni heshima. Wakati ambapo tunapopewa wadhifa wa utumishi, sio sera tumeuza kwanza, bali tunakuwa hata hatuna habari na Mungu kwa kile amekusudia kukifanya ndani yako anakuchagua. Kwa hiyo ukichaguliwa ni unyenyekee, unakuwa na ombi kama la nani? La Sulemani. Anapochaguliwa anamwambia Mungu moja kwa moja, anapomuuliza ongea nikufanyie nini, akasema sasa hapa kwanza mimi ninakushukuru Mungu kwa sababu umekuwa mwaminifu kutimiza kile ambacho ulimwapia baba yangu ya kwamba utamweka mtu kwenye kiti chake cha ufalme, na nakushukuru kwamba mimi ndio mtu huyo uliyenichagua. Sasa mimi jambo moja nakuja kwako kuliomba, mimi hapa nilipo, mimi ni mtoto mdogo, sijui kuingia wala kutoka, ile naomba unipe moyo wa adili niweze kuwaongoza hawa wana wa Israeli walio wengi. Unasikia hiyo? Hata yeye mwenyewe anajua umenichagua kweli, lakini sijui jinsi ya kufanya hii. Sasa wewe ndio unahitajika. Hatuifanyi kazi kwa sababu tunajua, tunaifanya kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi. Haleluya. Achaguliwapo mtu kwa ajili ya nafasi ya kiroho, haifanyi kwa ajili ya tajriba au experience, anaifanya kwa kuwa Mungu atakuwa pamoja naye. Na ndivyo inavyompendeza Mungu. Inanipendeza sana hiyo ya kwamba unapowekwa katika nafasi, nyenyekea pale mbele Bwana, imekupendeza na unajua jinsi nilivyo, nitaifanya kwa ajili yako. Joshua anapokabidhiwa wadhifa wa kuongoza, Mungu anakuwa wazi kwake. Hamwambii Joshua nakuchagua kwa sababu nimeona jinsi ulivyo. Hapana. Anasema kuna kitu nitakifanya kwa maisha yako, nitakuwa pamoja nawe. Kitakachompa uwezo wa kutekeleza ile kazi ni Mungu kuwa pamoja naye. Moses anaambiwa the same thing, nendeni nitakuwa pamoja nanyi. Gideon the same thing, nitakuwa pamoja. Tunayaweza mambo yote, tunaimba siku zote kupitia kwa Kristo atutiaye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo ni nini, ni kigezo gani kilipelekea wewe kuchaguliwa? Kigezo gani? Nini iliangaliwa? What qualification ambayo ilifanya wewe kuchaguliwa? Nimechaguliwa karibuni kuwa presbyter. Niliwahi kuwa presbyter wapi? Sijawahi. Mimi sijawahi kuwa presbyter, na sikusimama niseme nichagueni mimi kwa sababu niliwahi kufanya kama hii nikaongoza nikaendesha. Hamna. Kama David tu, wakati ambapo wanachukuliwa wanawekwa mbele wana wa Yese pale, wale wanaonekana wanaweza, na mafuta yanakataa kumwagika. David hata amewekwa kwenye shughuli zake kule na mafuta amegoma, ya kwamba sasa katika uchaguzi huu hauendi kulingana na jinsi gani watu wanakushangilia, hauendi kulingana na jinsi umeuza sera vizuri. Daudi hakuuza sera zozote, ila Mungu kamchagua huyo huyo watu wasiomdhania. Na ndivyo Mungu huwa anafanya, anakuchagua we watu wasiokudhania, ukiwa hujui, ndio akupe wewe uwezo wa kufanya, ili utakapofanikisha ile kazi utamtukuza Mungu tu.
Haleluya! Kama wewe uko duni sana, kama wewe unajiona uko duni sana katika nafasi uliyochaguliwa, you are the right material for God to use, kwa sababu anachaguaga hao. Mwambie Bwana asante, sijui sasa najipeana kwako, niwezeshe. Ina maana gani kusema tunayaweza mambo yote kupitia Kristo atutiaye nguvu? Kama kweli tunaweza tegemea nguvu zetu wenyewe, kama tutayaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu, inamaanisha hatuwezi asipotutia nguvu. Siku zote Mungu alipokuwa anamtuma mtu anamwambia nitakuwa pamoja nawe, ya kwamba siri ya ufanikishaji wako ni mimi kuwa pamoja nawe. Haleluya! Kwa hiyo unapojitosa katika Mungu, katika utumishi wako na kuamua mimi sitosheki na kazi za jikoni tu kama mama, sitosheki na kazi za mezani tu kama mwanamke, nataka nizame zaidi, kwa kuwa wito huu umeutoa kwa sisi wote. Hata Mungu mwenyewe anasema nijaribuni. Inafika mara anasema hapana, sinaona watu wakitumika, sinaona watumishi wakubwa, kama kuna tamu hiyo ya wakubwa kutajwa. Na uamue, mimi huyu Roho Mtakatifu anayetumia wanaume katika viwango vya juu vile, kwani mimi hawezi kunitumia? Ukaamua hapana, nitaenda zaidi. Kwa hiyo tunampata Esther pale aliyefikiri mara ya kwanza pengine kwamba mimi bwana nimeolewa tu na mfalme na stori imeisha. Alileta shida pale yule Vashti mke wake, na kule kaniangukia mimi kwa njia moja au nyingine nikapata neema ya kuwa mke wa mfalme, basi mimi nikae ikulu njibambe na mume wangu mfalme, bwana jienjoy. Ila hakujua kwamba kuna zaidi ya hiyo, majukumu yanakuja ya kipekee zaidi. Umekaa karibu na mfalme, hapa panakuja ripoti nyingine, anamwambia tuko karibu kuangamizwa. Anapoelezewa na Mordekai pale, kuna sababu zake anazitoa, lakini Mordekai kidogo akawa kama mkali hivi, akasema, bwana, usifikiri hapo ulipo utapona tu, wewe pia Myahudi, ikisemekana ni kufagiliwa pia hapo wewe uponi. Na wewe nataka wewe kama mama Esther ufahamu wewe ni mwokovu, wewe si mwanamke tu. Haleluya! Kinachokufanya wewe kuwa mwanamke wa kipekee kwanza ni uokovu, kwa sababu unapookoka unapatana na Roho Mtakatifu anaotia kipawa ndani yako, alafu anakufanya wewe kuwa tofauti na wengine. Hivi ameni zimepotea, mmesinzia? Bwana asifiwe. Najua mwingine alisema kwamba ukiona watu wanalala wamepata amani zaidi madhabahuni kanisani, huenda kule watokako kuko jinsi kulivyo. Kwa hiyo wakipata mahali pametulia kidogo, wanatumia fursa ile kulala. Sijui kama director wetu anaturuhusu hiyo, kwamba kujisikia kulala au umesumbuliwa usiku hapo pate mahali pa kupumzika, lakini sidhani kama hicho ndio kimetuleta hapa. Basi kuweni macho jamani, kuweni macho tu. Bwana anataka utoke kwenye hapo ulipo na vile unavyojidhania. Kuna Uafrika huu, kwenye Uafrika ya kwamba kawaida kwetu sisi, kawaida kwetu sisi. Unatumia hiyo hata kwenye chakula chako unaposerve, kwa sababu kulingana na desturi ya kwenu hustahili kula mnofu mzuri, hustahili kula nyama nzuri kulingana na kwetu. Kwa hiyo unasavu minofu alafu unajiwekea mgongo ambao una kitu, kisa na maana kulingana na kwetu. Wakati Mungu amesema amekupa vitu vizuri, atakayekubali na kutia atakula mema ya nchi. Sasa wewe unajinyima mema ya nchi, unakula migongo kwa sababu ya kwenu vile kunavyozungumza. Mambo madogo madogo tu unaweza kujitoa pale. Sasa Esther akaambiwa na Mordekai, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ni kweli ya kwamba Mungu hakosi njia zingine. Ni kweli kwamba Mungu hakosi, ana namna zake, lakini amekuchagua wewe. Usikubali Mungu achague njia nyingine wakati amekukusudia wewe uifanye.
Yaani wakati wewe upo hapo, usikubali Mungu alete revival kupitia kwa watu wengine mbali, wakati wewe ungemtafuta ikaja. Haleluya! Unangoja nini wewe? Mbona umekatalia hiyo nafasi? Kuna vile inakupasa kujitoa, lakini siku zote umekuwa ni mtu wa kusukumia wengine. Kwa nini siku zote uone wengine? Kwa nini siku zote kanisani mwako unatamani Mungu alete wacheza vyombo? Tunaomba Mungu alete waimbaji. Kwa nini waletwe? Kwa nini asiinue hao? Kwa nini watu waliopo wasizame ndani ya Bwana awekae karama ndani ya watu, alafu watu wakue pale ndani? Ikiwa tutafikia mahali tuombe Mungu alete, ndio hiyo tunayozungumzia kwenye Esther. Ina maana kwamba wewe uliopo umekataa, kwa sababu vitu hivi ambavyo vinawekwa ndani ya watu, karama hizi ambazo zinawekwa ndani ya watu hazitoki kwa ukoo, haziji na mtu kutoka nyumbani. Anapocheza ndugu yangu keyboard vizuri, haichezi kwa sababu ukoo wao wanacheza, ni kwa sababu Mungu anayepeana karama amempa. Kwa hiyo kama Mungu ndio hupeana karama, wewe ambaye maandiko yanasema tamanini karama zilizo kuu, hivi mbona unaziacha mpaka unakuja kufa hujawahi kuwa na hata moja? Tunapoambia tamanini hata kuhutubu, tamanini, yani kule kuhutubu mnaona watu wanahubiri pale, wewe pia unaweza kuhubiri, usijikunje tu pale. Kiambiwa tu utashare dakika 5 tayari unakataa, sema siwezi kusimama mbele ya watu, siwezi. Mungu anataka watu wasioweza ndio Mungu awawezeshe. Akikupatia mtu nafasi ambayo hujafanya, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakushukuru, sijawahi kutoa watu Misri mimi, ila umependa ni mimi niwatoe. Bwana sawa sawa, kuwa pamoja nami. Musa alimsumbua hilo. Natokeaje kwa mfano kwa Farao, nimwambie jambieje kwa mfano? Lakini sema sio tatizo, kuna kitu nimeweka ndani yako, kuna kitu nimekushikisha ambacho si cha kawaida. Mwambie una nini mkononi? Sema fimbo. Haya, wewe unaona fimbo ya kawaida hiyo? Wewe umepewa wokovu ndio fimbo hiyo, wachukulia kawaida tu. Unafikiri wokovu tu unakuimba pambio njiani ukitembea tu. Amenitendea njiani. Hapana, wokovu ni zaidi ya hivyo. Vile inasema kwa maana neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, ila kwa sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukishaukamata wokovu ni nguvu ya kusukuma mambo. Haleluya. Na we mwanamke umeokoka au hujaokoka? Hivi wokovu ni wa wanaume tu? Si nyinyi mmeokoka? Na sasa kama umeokoka na ambao wokovu huo, hilo neno la msalaba ulilolikubali ndani ya maisha yako ni nguvu ya Mungu. Sasa hiyo nguvu inakaje hapo ndani? Inafanya nini? Inafanya nini? Nyumba ambayo haitatumia umeme inawekwaje umeme? Kanisa hili limewekwa umeme kwa sababu kuna vyombo, kuna taa, kuna feni ya kuzunguka. Mnaweka umeme na sababu. Ama vipi jamani? Kwa hiyo nataka Mungu aweke umeme na hakuna matumizi. Ni nguvu za Mungu zinawekwa ndani yako wewe mwanamke kwa ajili ya kutenda kazi. Haiwekwi gari mafuta ikae kivulini. Ukiona inawekwa mafuta inajiandaa kwa ajili ya safari. Havikwi mtu nira alale. Hivi mmewahi kuona ng'ombe ya shamba za kufungwa nira alafu ndo anawekwa kwa chakula akule? Ukiona inavishwa nira inaenda kazini. Sasa ikiwa neno la Kristo mwenyewe asema jifunzeni kwangu, jitwikeni nira yangu laini na mzigo wangu mwepesi, ina maana kwamba tunaingia kazi. Na huu ujumbe ni kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya mwanamume. Si mwanamke amue aseme hapana, hizi zitakuwa za wanaume tu. Stephen akaona hii habari ya ishara na miujiza itakuwa ya mitume tu. Hapana, mimi na Roho Mtakatifu. Fursa ilipotokea ya kusimama na kuongea, akaongea vitu vizito vikawakereketa wale wa jamaa kiasi cha wao kumpiga mawe na kumwangamiza. Alikuwa mtu tu aliyetoka mezani, hatuambiwi ni mmoja wa mitume. Asema sisi mitume tuzingatie mezani, tuzingatie lile neno la Bwana, nyinyi sabuni meza. Stephen akaona hapana, it has to go beyond this. Hata mimi na Roho Mtakatifu. Kwa fursa ilipotokea akatoa yake yote. Na wewe ukiambiwa wewe ushuhudie, ukiambiwa wewe utashare, kamata hiyo fursa vizuri. Kamata hiyo fursa vizuri. Dada, Tunaona tutakutana fellowship jioni, utashare. Usikae tu pale unafungua andiko lolote alafu hapana, sasa my good. Ni siku ngapi? Ni lini? Ni Ijumaa. Sawa sawa. Jitupe kwa Roho Mtakatifu, bali mbe Bwana, nimekuja. Equip me. Nataka nikisimama niwe ni wewe unanitumia. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa kwangu pia. Ingia mbele za Bwana, usichukulie kila jambo rahisi. Unaona Stephen hakuchukulia huduma mezani kwa jambo rahisi, alienda zaidi ya hapo. Hatafuta kuwa mwanamke wa impact. Kataa hiyo story tu ya kikwenu kikwenu tu kwamba wanawake kaeni pale, wanawake msisongee, wanawake msifanye BCT. Sio kwa Mungu. Kwa Mungu mambo ni mengine. Na usiwe na story nyingine, zama kwa Bwana tu. Biblia inasema zawadi ya mtu inamuinua, inamweketisha mbele za pamoja na watu wakuu. Zama tu katika Bwana tu. Alafu hiyo gift, kile kitu kiko ndani yake kitakuloketi tu. Hapo hapo ulipo tu, miongoni mwa kina mama tu. Upo hapo kasema mimi sina purukushani nyingi na ng'ang'ana na mchungaji, nipe nafasi, nipe nafasi. Hapana. Mimi nitakachokifanya nitazama zaidi, kwa sababu siri ya kuinuliwa ni kushuka zaidi. Kwa hiyo anasema kwamba wale ambao wale ajikwezaye atashushwa, naye anajishusha atakwezwa. Kwa hiyo siri ya kutaka kuwa juu ni kuzama katika kumtafuta, alafu utulie, alafu usikize kazi. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu yeye ndiye anayepeana vipawa na ndio anayotumia watu. Ukifanya uhusiano na yeye atakupatia nafasi utakapohudumu, alafu unajisikia vizuri, ili taji yako iwe taji yenye uzito. Tusipende tu kuimba ya kwamba tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Na ukiuliza kazi ipi hiyo nataka kumaliza, hamna. Lakini ukiambiwa njoo uimbe pambio, basi unaona kumaliza kazi yenyewe ni kuimba hiyo pambio tu. Hamna. Biblia inasema ya kwamba na kila mmoja atalipwa kulingana na taabu yake. Sasa ukufunga hata na kuomba ukiitwa tu kwa sababu wimbo unaujua, waona ni taabu tayari. Hamna. Kuna kuingia zaidi. Kuna kuingia zaidi sababu kila uzuri unakuja na gharama yake. Maana kila kitu cha thamani huuzwa ghali. Ama vipi jamani? Kila kitu cha thamani huuzwa ghali. Kwa hiyo kama unataka kutoa vitu vya thamani una gharama zaidi. Usikubali tu kwa mwanamke hivi hivi. Amua sasa nitaingia, huyu Roho Mtakatifu anatumia watu na mimi pia sitaki kuwa kawaida. Kwa hiyo kilicholeta tofauti pale kwenye story hiyo, kwenye ule ufalme, ni Mungu kuwa pamoja na wale watu. Kwa sababu inaendelea kusema, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wa wote wa baba zako, walakini nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. A daring woman, anayethubutu, mwanamke anayethubutu. Anasema ujasiri wa sampuli hii na wauonaga na wanaume. Niliwaona ndugu zangu Shadrach na Meshach na Abednego waliyesema hamna shida, kama utatumbukiza kwa moto, Mungu wetu tunajua anaweza kutuokoa, lakini hata kama hatatuokoa, ijulikane kwako wewe mfalme ya kwamba hatuwezi kuinamia hii sanamu. So Esther akasema niliona ujasiri huu kwa wanaume, lakini hata mimi pia, yule Mungu aliyesimama na yeye, kwani hasimami nami? I'm going to dare this, nitakwenda kuthubutu hili. Akasema basi, kwa sababu hatuifanyi kwa nguvu zetu, haleluya, hatufanyi kwa akili. Kwanza niipate nguvu inayofanyisha hiyo kazi. Siri hiyo ndio nakwambia kwamba umepewa wadhifa fulani, ukajua kitakacho kufanyisha wewe kazi ni ile Mungu kuwa pamoja naye. Kwa hiyo unaingia kumtafuta, alafu anakupa ujasiri. Kwa hiyo Esther Akasema sasa kuna kazi hapa ya kufanywa ambayo hii kwa kuitazama haifanywi kwa kifua cha mtu, haifanywi kwa udume wa mtu, inafanywa kwa Mungu kuwa pamoja na watu. Kwa hiyo kilichoko mimi hapa, hata kama mimi ni first lady, lakini kuna mambo ambayo hayaendi kwa uhusiano na mfalme, yanaenda kwa uhusiano wa mtu na Mungu. Kwa sababu ndio kibali kipatikane, Wayahudi wasiangamizwe. Hayakuwa maneno matamu ya Esther kwa mumewe. Haleluya! Haikuwa ni jinsi ya kuongea, bali ni nguvu iliyohusika ya Mungu pamoja na wale. Muda niliopewa haujaisha, kwa hiyo mimi naangalia sana. Anza kuwa tofauti tofauti hivyo, sinidanganye kwamba nimeenda sana, bado nipo tu. Haleluya. Paul anazungumza sehemu nyingine, anasema kuwa na injili yangu haikuwa ya maneno ya ushawishi wa hekima za kibinadamu, bali kwa udhihirisho wa Roho na nguvu. Kwa hiyo kitakachokufanya wewe mwanamke kuwa na impact katika hiyo safari na maisha machache ulionayo ni kwamba ni kiasi gani cha Mungu kiko ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, tafuta Mungu sana ili afanye makubwa, kwa sababu nguvu ya kuyasukuma ni Mungu mwingi ndani yako. Ndio maana Paulo anasema sio ufasaha wa maneno, sio hekima, sio ushawishi, sio lugha nzuri mkiona nahubiri, bali ni udhihirisho wa Roho na nguvu. Ni jinsi Mungu atakavyotembea nami, ndio maana mambo yanafanyika. Kwa hiyo Esther akajua hili Mordekai amelileta, sio story ya kwamba ingia ndani uongee na mzee vizuri. Amen. Hii sio lugha ya kuongea na mzee vizuri. Hapana. Alipoletea hizo habari ya kusema sasa wacha niingie, si ni mume wangu, najua nitamshika wapi, najua ni jinsi gani. Hamna cha hiyo. Alijua this is a spiritual battle. Akasema nguvu yangu hapa ni Mungu ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo siri yetu ni ile ile Wayahudi, ya kwamba kawaambie siku tatu na mimi hapa vile vile, alafu sasa nitaingia. Sasa anaingia Esther mbele ya mfalme akiriski maisha yake, asema kama ni kuangamia niangamie, lakini anajua iko nguvu amebeba pamoja nayo, uko uwezo anaotembea nao, anapata ule ujasiri kwa sababu ya Mungu mwingi ndani ya maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuwa mwanamke wa mezani tu, lakini ukubali uamue, usema nitaenda zaidi ya hivyo, nataka Mungu aonekane katika maisha yangu. Hii fursa niliyopewa kuwa mwandishi, siku atakaponichagua kusema tumeona mwandishi wewe ndio utakayehudumu, basi ingia mbele za Bwana, mwambie Bwana, hii ndio nafasi nilikuwa naingoja, na mimi nashuka kabisa, niweke neno ndani ya moyo wangu, nipe neno ndani ya kinywa changu. Naitumia hiyo fursa. Ujazavyo watu Roho Mtakatifu, jaza watu siku hiyo pia. Haleluya! Hiyo kwa kuwa umepewa nafasi hiyo, ikamate kabisa, ikamate kabisa fursa hiyo umepewa, kamata kabisa, tengeneza taji yako. Huo ni wakati wa wewe kuingia kwa Bwana. Anzia kako kamwanya kadogo. Wewe unaona wenzako wanaajiriwa kwenye kampuni, wanaanza kuwa cleaner, na anaanza kuwa cleaner pale, kesho anabadilishwa, anapelekwa kwa chai, kesho anapelekwa hivyo hivyo, na baadaye anapelekwa masomo, anapelekwa masomo, anapelekwa masomo, kesho amekuwa mtu mkubwa kwenye kampuni. Anakuambia kwamba mimi nilipoingia kwenye kampuni nilikuja kama cleaner, lakini nilipokuja kama cleaner nilikuwa naona mbele. Haleluya! Nilikuwa najua ya kwamba Biblia inaniambia anayekuwa mwaminifu kwa mambo madogo atawekwa kwa yale makubwa. Ama haijasema hivyo jamani? Sasa ukiunganishwa kupitia kufagia, kamatia Mungu hapo hapo. Amen. Ukiunganishwa na eneo fulani kwa kufagia tu, kwa kuosha choo tu, sasa hapo hapo kamatia Mungu pale, mwambie Bwana asante, jambo dogo sana hili.
Lakini Baba ulisema nikiwa mwaminifu kwa mambo madogo utaniweka kwa makubwa. Hapa hapa ndio sasa niko hapa, nitajitupa mno kwenye hii. Unaifanya yako yote. Na bosi anakuja anaangalia anasema, na ninasumbuliwa na watu pale wamesoma kweli lakini si waaminifu, wezi wezi tu. Na huyu alikuwa anaosha choo, nimeangusha shilingi 20 ameniletea. Si huyu inakaa kuna kitu kiko ndani yake, anakuacha tu. Kesho tena wafanye usafi, wafanye usafi. Anamwebu nijaribu niweke 100. Anafanya usafi, anakuta noti ya 100 pale, anaiweka, anapangusa na baadaye anampatia, kuna pesa hapa. Anasema, Na wale wasomi wananiibia kwa kalamu, mahesabu yanaenda vibaya. Si huyu nikisomesha na uaminifu huu anaweza kufanya vizuri. Alafu anaanza kukupangia mipango. Anajua mshahara wako ni mdogo, anajua hauwezi kuelimisha, lakini anasema okay, kuna mpango nataka ufanye, uanze kuanza masomo taratibu, pole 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 pole. Hapo unaanza kushangaa, mimi boss ya wewe. Ala, kesho kutwa unaambiwa sasa wewe usioshe choo tena, usifanye usafi tena, unayo kwenye sehemu nyingine. Pale unajitupa yako yote. Hiyo fursa hiyo unajitupa yako yote pale. Anasema huyu sasa anasimamia hili eneo dogo vizuri hivi, si nikimpa ile kubwa kampuni inazidi kufaidi. Anakuongeza masomo kidogo pale, anakusaidia. Kesho kutwa unakuwa, kesho unakuja unakuwa next to him. Yeye ndio yeye, alafu ni wewe. Lakini kwa nini ilifanyika vile? Yuko mtu ambaye alipopewa nafasi dogo hakuifanya kwa kulalamika. Hakuifanya kwa kulalamika. Habari nzuri, tuko hapa, tunanukia na vyoo hapa, tunafagia mavyoo tu hapa. Usilalamike. Tumia hiyo kama fursa mahali pa kupandia. Amen. Anataka watu wa sampuli hiyo. Anataka watu ambao wamedunika. Ni maandiko. Asema amechagua hivyo vyombo hivyo ambavyo havina heshima mbele ya watu. Nimekutolea mfano wa David tu, hata hakuhesabiwa kuwa hapo anastahili kuwa miongoni mwa wale vijana. Sema yuko tu kule. Watoto wako wote wameisha. Ni kama wameisha kwa sababu sasa yuko mmoja. Yaani ukiangalia hilo jibu ni kama hakuhesabiwa vile kwamba anafaa kuwa kwenye hizi mbio au kwenye ugombeaji huu ama kwenye uchaguzi huu. Uchaguzi kweli utafanyika na kuna watu tunafikiria mnaweza chagua. David Kachunge bwana, wewe nenda huko. Tutakuwa na shughuli kubwa hapa. Ndugu zako wakubwa wakubwa kaogeni nyinyi, mvae suti mjiandae. Eliab mjiandae jamani. Abinadabu wewe pia jiandae. Na nani jende mnamkae smart. David nini hapa? Kachunge. Nenda huko. Sasa sijasema kitu. David anaenda zake. Wanaovaa smart wengine pale nakaaje? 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 Nafikiri ni wao. Wacha shughuli imefika sasa, wasijue ya kwamba ni Mungu hufanya hiyo kazi. Wakapita wote, mafuta na goma. Mafuta hayatoki kwa watu, yanatoka kwa Mungu, yeye ndo anazuia asimwagike. Kwa hiyo usifikiri kuna vile unaweza kuyapumbaza mafuta. Hahongeki Mungu. Hakuna sera unampatia Mungu mpaka aseme basi nimeamua ni wewe. Hamna. Wewe unakuwa hujui tu, alafu anakuambia sasa wewe ndio nataka. Nikiwa empty hivi, kwa sababu nitakujaza mimi. Haleluya. Nitakujaza mimi. Kwa sababu ukija ukiwa umejaa utajigamba. Utasema walinichagua kwa sababu uliniona niko vizuri. Nimekuwa mchungaji kwa sababu nilikuwa mwalimu, nilikuwa principal, najua kuongea mbele ya watu. Kwa hiyo kuwa mchungaji nilikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa principal, nilikuwa na shule ina maelfu. Kwa hiyo mimi kuendesha kanisa, mimi nina tajriba ya kuongea na watu wengi. Haviendi hivyo. Ukija na kiburi hicho akukupenda zaidi, anakikamua chote alafu anaanza na wewe. Sasa ninachokisema ni hiki, ya kwamba sisi tu viongozi, sisi na nyinyi wanawake, utoke katika alio ya kujiona vile watu wanakuona na vile wamezoea kukuona, uanze kwenda vile Mungu anasema unafaa kuwa. Gideon kuna vile alikuwa anajielezea. Tuna tabia ya kujielezea sisi. Oh, mimi niko hivi, mimi hata mume wangu hajaokoka, Si hii huduma naona ingefaa watu ambao nyumba nzima imeokoka. Hii huduma ingefaa watu ambao mke na mume wanakuja kanisani wakiwa smart, Mr. and Mrs. Sasa mimi nachaguliwa mume wangu ndio hivyo tena mlevi jamani, mimi niifanye hii kazi. Mimi watoto wangu wenyewe, heri nyinyi mngechaguliwa nyinyi watoto wenu ni matai na masuti kanisani throughout. Jamani, mna machi na hizi nafasi. Lakini Gideon akaanza kujitetea, mimi niko vile, akasema you are a man of valor, wewe ni mtu shujaa. Ushujaa wake unaotamkwa sio ule watu wameuona, wala sio ule ameuona yeye mwenyewe, bali ni ule Mungu anauona. Sasa jitahidi, tamani uwe vile Mungu anataka uwe. Umeshaipata fursa hapo, umekanyagia. Sasa anza kumwambia Bwana, kuna mahali unanipeleka na hapo ninataka kwenda. Bwana asifiwe. Sote hapa tunaongea juu ya mbingu. Sote hapa tunaongea juu ya makao ambayo Yesu ameenda kuandaa. Hatujawahi kuyaona, lakini tukihubiri na ujasiri kuhusu hayo makao, utafikiri tuliwahi kwenda. Kwa nini? Ni kwa sababu imetuingia ndani yetu na tukawa na matumaini yale tunataka kupafika. Sote tunadumu katika wokovu kwa sababu ya kule tunaenda. Na wewe chachamaa katika utumishi huo kwa sababu ya vile Mungu anaweza kukufanya uwe. Haleluya. Utoke kabisa. Hivi kama umekuja kwenye meeting hii ukijilazimisha lazimisha tu unakosea, tubu leo na ubadiliki, kesho uje kwa ujasiri. Amen. Maana kuna watu hapo wamekuja tu, hizi kazi nazo. Hivi tunatakiwa kwenda Voi. Yaani wewe unaenda kwa shida tu. Unakosea. Hiyo ni fursa umepata. Hata kama nauli hakuna ama kutakuwa namna gani, nenda kwa yule aliyekuchagua, mwambie Bwana, umenichagua wewe na huku kunataka nauli. Bwana, fungua njia. Hey, Mungu si dhalimu aignore maombi kama haya. Lakini kama wewe mwenyewe not willing, kwanza unafanya ni kama unamfanyia mchungaji. Haya mchungaji, hiyo siku ulikuwa unasema ya mkutano wako ndio hii. Haya, fare, tikiti. Hapana, haumfanyii mchungaji. Mungu amekuteua. Bwana asifiwe. Mungu amekuchagua ufanye kazi ya kulalamikia watu. Wewe ulikuja wokovu kufanya nini? Kama hujui kama kuna kuwa na kazi hapa. Kuna kuwa na kazi hapa. Na wakati mwingine zinakuja fursa kwamba umezitaka. Ila nimeambia Mungu. Unaona jinsi Musa alikuwa na kipindi kigumu. Yaani anaambiwa wewe ndio utawatoa wana wa Israeli Misri. Hiyo story hakuwa nayo. Anashangaa itakuwaje jambo hili. Naendelea kumalizia. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, nimalizie naye. Naye alitakiwa kuleta duniani kitu heavy. Unaelewa? Kitu kizito ama vipi? Mmelala tena? Sasa anakuja malaika anamwambia wewe utapokea ujauzito. Alafu anaulizaje? Litakuwaje jambo hili? Yaani hili mimi nani na kivipi? Kwanza sijaolewa, sina mume, ujauzito kivipi? Hivyo ndio Mungu anapenda. Anakuletea jambo ambalo halitafanyika kwa sababu unajua kulifanya. Litafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ujauzito ule ambao Mariamu alikuwa ana ni ya ubebe, Mungu hakumchagua kwa sababu anajua kubeba ujauzito vizuri. So unajua kwako kuna kuku, wale ambao ni wafugaji wa kuku, kuna kuku ambao unataka kuwapatia mayai mengi kwa sababu hao wanajua kuagua vifaranga vizuri. Ila kuna wale ambao ukimpa 10 anaweza pona mawili au yote yaoze. Sasa hupewi fursa hiyo ya mayai kwa sababu umeonekana vile huwa unatoa vifaranga. Hapana. So Mariamu naye hakabidhiwi jukumu hili la kumzaa Yesu kwa sababu anajua kutunza mimba, kwa sababu anajua kujifungua vizuri, kwa sababu anajua kuzingatia masharti ya afya. Hapana, hajawahi kubeba ujauzito, hajui mme, lakini hapa anakabidhiwa jukumu la kumzaa mtu, tena hajaolewa. Anauliza, litawezekanaje jambo hili? Anaambiwa kitu kimoja tu, kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuyawezi mambo, ila kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutayafanya. Amen. Basi naomba tusimame, na mimi nimpe director hii nafasi atumalizie. Karibu director.